Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Tunahitaji kujiweka huru, tuwe kama alivyotuumba Mungu, tufanye maamuzi yetu wenyewe, tuishi maisha yetu, tuishi kumpendeza Mungu na tusidhibitiwe kwa hila na maisha yetu ya zamani au watu wa maisha yetu ya zamani. Basi Musa akakimbia na Mungu akamrejesha. Hajiri alikimbia na Mungu akamwambia rudi. Sasa na Eliya je? Sitachukua muda sana kupitia sehemu ya hadithi hizo zote kwa sababu nina ujumbe wenye sehemu 6 na sijagusia hata sehemu ya kwanza. Eliya alitoroka kwa ajili ya Yezebeli. Akatorokea jangwani. Alifadhaika, aliketi chini ya mti uitwao mretemu, akatamani kufa. Malaika alikuja na kumhudumia na mwishowe akaenda na kusimama ndani ya pango. Hatimaye akaisikia sauti ya Mungu, sauti ndogo tulivu. Ni kifungu cha ajabu kukisoma katika Biblia Amplified. Mungu akamuuliza, unafanya nini hapa Eliya? Ikiwa uko katika hali ngumu na unachofanya ni kuketi tu na kujionea huruma siku nenda siku rudi kwa sababu hauko mahali unapotazamia kuwa, pengine Mungu anakunenea jioni ya leo, unafanya nini? Popote ambapo Mungu ametuweka, atatupa neema ya kuwa hapo na tuwe na mtazamo mzuri. Nimesema popote ambapo Mungu ametuweka, atatupa neema ya kuwa hapo na tutakuwa na mtazamo mzuri wa kumcha Mungu. Huwezi kutambua tunda lililoko ndani yako mpaka lifinyangwe. Unaweza kwenda semina zote unazotaka kuhusu matunda ya Roho na uimbe nyimbo kuhusu upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Lakini huwezi kujua kama unaweza kutenda kulingana na tunda la Roho au la hadi mtu anapokusukuma. Kwa hivyo usifikirie kwamba Mungu hata kuruhusu uingie katika matatizo, kwa sababu pamoja na kukuruhusu pia atakuongoza kuingia huko. Yesu aliongozwa na Roho Mtakatifu nyikani kujaribiwa na Shetani kwa siku 40 mchana na usiku. Hakutangatanga huko kwa sababu alikuwa amepotea. Roho Mtakatifu alimuongoza huko ili akajaribiwe. Alihitajika kukabiliana na Shetani na kumfahamisha kuwa hangempa Shetani fursa ya kumshinda. Daudi katika umri wake mdogo alilazimika kumkabili Goliathi kabla ya kuwa mfalme. Hebu niwaeleze jambo, haijalishi aina ya upako ulio juu ya maisha yako au wito uliopewa au aina ya baraka Mungu alizokuhifadhia, ikiwa bado unayatoroka mambo, hutawahi kuvishwa taji. Nililazimika kumkabili babangu pamoja na mengine mengi ili niweze kusimama hapa usiku wa leo. Sasa unajua, kama ulidhulumiwa na yeyote, sisemi kwamba unafaa kwenda kuketi nao na ukabiliane naye kwa kumzoma. Huenda Mungu anakuhimiza mkabili mtu fulani, lakini usifanye hivyo kwa sababu nimekusimulia kisa changu. Hakikisha umesikia kutoka kwa Mungu kila anachokuhitaji kufanya. Mungu hawashughulikii watu wote kwa njia sawa, na kwa hakika huenda lisiwe jambo la busara kwako kufanya hivyo. Lakini kwa njia yoyote utakayotumia, ni sharti ukabiliane na tatizo lako, hata kama ni kwa kuketi na kuzungumza kwa kina na rafiki wa karibu kuhusiana na yaliyokutendekea na ulivyohisi kuyahusu, na useme, nahitaji kushinda jambo hili, nahitaji kulikabili jambo hili na kulitatua. Unafanya nini hapa? Kwa mara ya pili akasema, unafanya nini hapa? Na unaposoma Wafalme wa Kwanza sura 19, Mungu alimwambia, inuka utoke hapo pangoni, urudi ulikotoka, rudi kazini, ukamtie mafuta nabii mpya, ukamtie mafuta mfalme mpya. Na napenda alichosema, alimwambia amtie mafuta Elisha achukue nafasi yake. Sijui kama Eliya alifurahia jambo hilo. Kando na kwamba nakutaka urudi kazini Joyce na uache kujionea huruma, nataka pia uanze kuwashauri wengine watakaochukua nafasi yako utakapokuwa haupo tena. Asante Bwana. Jambo hilo limenifurahisha sana.
Na sasa jamani, na Yona je? Ndiyo. Hiyo ilikuwa safari na nusu. Lazima tusome hiyo. Yona sura ya kwanza. Yona sura ya kwanza mstari wa kwanza. Basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka. Hiyo inamaanisha kukimbia, akimbilie Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana kama nabii wake. Sasa ukitazama kwenye ramani, Tarshishi ni upande mwingine tofauti kabisa na kule Mungu alikomtuma. Ni jambo la kushangaza idadi ya watu ambao huenda wanatorokea upande tofauti kabisa na mapenzi ya Mungu. Kwa hakika nahisi upako wa kuzungumza na watazamaji wangu wa runinga sasa hivi kwa dakika chache. Usifikiri sijui kwamba uko hapo, sizungumzi tu na watu walio katika chumba hiki. Sijui ni wangapi kati yenu mnaojua kwa kweli kwamba ndani yenu kuna kitu ambacho Mungu amewataka mfanye. Pengine kuna mwito wa Mungu katika maisha yako, lakini umeamua ni heri uwe katika biashara. Sasa unajua nini? Hutafanikiwa. Ikiwa unamtoroka Mungu na unakwepa mapenzi yake kwa maisha yako, basi ni bora uachane na mipango yako mapema. Na unaweza kujiepusha na kupoteza muda mwingi nyikani, au kama Yona, muda mwingi kwenye tumbo la samaki mkubwa. Ni jambo la kushangaza sana kwamba alimtoroka Mungu. Na mstari wa 17 mlango wa kwanza inasema, Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ammeze Yona. Naye Yona akawa ndani ya tumbo la samaki yule kwa muda wa siku 3, mchana na usiku. Sasa mlango wa pili inatuambia kuhusu aliyoyapitia ndani ya tumbo la yule samaki mkubwa. Magugu ya majini akiwa amemfunga kichwani na mawimbi yakipiga, yani ilikuwa tu, hebu fikiria kuhusu uvundo na uchafu huo. Mwishowe alipoomba, yule samaki akamtapika. Mlango wa 3 mstari wa kwanza. Basi neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema, ondoka uende Ninawi. Haijalishi itachukua samaki wangapi. Tuko pamoja. Mungu hatabadili mawazo yake. Jamani, hebu tuende pamoja usiku wa leo. Sijui ni samaki wangapi walionimeza kabla hatimaye niseme Mungu ni Mungu na nitafanya mambo kwa njia yake. Ni siku ngapi nilizopoteza nyikani? Ni milima mingapi niliyozunguka zunguka kabla hatimaye nigundue kwamba Mungu ana hekima kuniliko? Amen, amen na amen. Sasa hebu tuzungumzie baadhi ya njia ambazo tunatumia kuyatoroka matatizo yetu. Mambo madogo madogo ambayo labda kila mtu huhusika nayo lakini hatuyatazami kama yalivyo. Kwa hivyo tunataka kupata usiku wa leo. Njia mojawapo ambayo tunatumia kutoroka matatizo yetu ni kutoa vijisababu. Aha. Luka 14:18. Wakaanza wote kutoa udhuru kwa nia moja. Wa kwanza alimwambia, nimenunua shamba, sharti niende nikalitazame. Tafadhali unisamehe. Mwingine akasema, nimenunua ng'ombe jozi 5, ninakwenda kuwajaribu. Tafadhali unisamehe. Ninayoipenda zaidi ni hii. Mwingine akasema, nimeoa mke na kwa hiyo siwezi kuja. Tafadhali unisamehe. Sasa unajua, kwa kweli, hebu niseme hili, baadhi yenu huenda msilitilie maanani, lakini watu wengi hutoa kijisababu kwamba wana familia na hivyo hawawezi kumfanyia Mungu chochote. Haya, hebu niwaulize swali. Wakati Yesu alipowaita wanafunzi wake na wakaacha yote waliokuwa wakiyafanya ili wamfuate, unafikiri kunao waliokuwa na familia? Petero alikuwa na mama mkwe, kwa hivyo alikuwa na mke. Na inawezekana kwamba alikuwa na watoto.
Ni nani alisema huwezi ukamtumikia Mungu kama una familia? Si kwamba upuuze familia yako ili ushiriki katika huduma fulani, lakini kuna kitu ambacho Mungu anataka kila mtu afanye. Kila mtu ana kitu ambacho Mungu anataka akifanye. Kila mtu ana kitu ambacho Mungu anataka akifanye. Kila mtu ana kitu ambacho Mungu anataka akifanye. Kwa hivyo, utatoa kijisababu gani? Eti sitaki kuhusika na chochote kanisani. Wajua wakati mmoja nilifanya hivyo na nikaumia. Oh. Sikiliza, nimeumia sana kanisani kiasi kwamba nilifikiri kwamba singeweza kamwe kupona. Usifikiri kwamba kwa sababu unaenda kanisani hiyo inamaanisha hutaumia. Baadhi ya watu wenye roho mbaya zaidi duniani wako kanisani. Kitu tunachopaswa kufanya ni kuhakikisha kwamba hatumo miongoni mwao. Amen. Kijisababu chako ni kipi? Je, wajua hata si kuanzisha huduma hii, nilianza kwa kufundisha Biblia nyumbani nilipokuwa na umri wa miaka 36 nafikiri. Halafu nikafanya hivyo kwa muda wa miaka 5, kisha nikafanya kazi ndani ya kanisa kwa muda. Sikuanza huduma hii hadi nilipofikia umri wa miaka 42. Sikuanza kabla ya wakati huo, na nilikuwa na watoto 4, vijana 3 na mtoto mchanga. Kwa hivyo usiniambie kuwa huwezi kumfanyia Mungu chochote kwa sababu una mume au una mke au una watoto au una majukumu au kwa sababu uko peke yako. Amen. Kuwa peke yako pia ni vizuri, hata huenda ikawa vizuri zaidi. Eti sina yeyote wa kunisaidia. Pengine baada ya kuoa nitamtumikia Mungu. Pengine watoto wangu watakapokuwa watu wazima nitamtumikia Mungu. Wacha nikwambie tu kwamba hakuna kijisababu chochote kitakachokubaliwa na Mungu. Ni mgumu sana, au umri wangu bado mdogo, au mimi ni mzee, au sina kiwango cha elimu kinachofaa. Wagalatia 5:13. Maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru. Kila mtu aseme kwa sauti, niko huru. Lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kuufuata mwili kwa ajili ya ubinafsi. Nimechoka sana kusikia watu wakipiga kelele kwa ajili ya haki zao. Hebu niwaulize swali. Je, ni wakati upi haki zako zinazingatiwa? Je, ni wakati upi inapokuwa sawa kwa haki zangu kutozingatiwa? Amen. Samahani, lakini sielewi swala hili barabara. Ni kana kwamba leo hii kila mtu ana haki isipokuwa Kristo. Huo ni upuzi. Niko huru kufanya nitakacho. Ni sawa, mradi hauumizi mtu mwingine. Hivyo ndivyo Biblia inavyosema. Tunatenda matendo yasiyomcha Mungu na tunajitetea kwa kutoa vijisababu. Tunatoa vijisababu kwa kukosa ukomavu wa kiroho. Basi nimechoka, sihisi vizuri, nina hasira jioni ya leo kwa sababu sihisi vizuri. Nina hasira jioni ya leo na sipatani na watu kwa sababu nimekuwa na siku mbaya kazini. Sawa, nitaendelea kwa jambo linalofuata. Ukweli ni kwamba vijisababu ni sababu zenye uongo ndani yake. Njia ya pili tunayotumia kuepuka kuwajibikia katika tabia zetu ni kuwalaumu watu wengine. Ni kosa lako ndipo nikachelewa kazini. Kama hungenipigia simu hiyo singechelewa. Sawa, na je, usingejibu simu hiyo?
Na uamke mapema zaidi kila siku je? Na hiyo itakuhitaji kulala mapema zaidi au kufanya matayarisho fulani usiku unaotangulia. Sio kutoa vijisababu kila siku, siku baada ya nyingine, kwa kuchelewa kule uendako. Waona, iwapo una shida ya kuchelewa kila mahali uendako, bila shaka hiyo ni shida na inahitaji ishughulikiwe, kwa sababu si sawa kwa wenzako kuwa tu wakikungojea kila mara. Lakini unapozidi kujitetea kwa kutoa vijisababu, hutawahi kuwa huru kutokana na tatizo hilo. Na imani nyinyi mlio hapa bado mtanipenda hata nitakapomaliza usiku wa leo. Sasa sina muda wa kuzingatia vifungu hivi vyote, lakini Adamu na Hawa. Mungu alimuumba mwanamume kwanza na akamshauri Adamu asile tunda lile alilokatazwa. Kisha akamuumbia mwanamke kwa sababu ilikuwa dhahiri kuwa mwanamume huyo hangefaulu peke yake. Alisema, oh, si jambo zuri mtu huyu kukaa peke yake. Nahitaji kumpa msaidizi. Sasa utapata nini kingine kutokana na hilo? Unajua. Kisha Adamu akaanza kuwapa wanyama majina. Akamwacha Hawa nyumbani akabiliane na shetani. Hayo yote yako katika hadithi hiyo. Wacha niwaambie, kama wakati huo kungekuwa na mchezo wa gofu, angekuwa nje akicheza. Nina hakika alipokuwa akirudi nyumbani kutoka ziara ya kuwapa wanyama majina, aliita na kusema, tola nini kama chakula cha jioni? Je, kinaweza kuwa tayari nifikapo nyumbani? Na huku mkeo amekuwa akipambana na shetani mchana kutwa. Naye shetani alimdanganya, naye akala. Na Adamu alipofika nyumbani, alimpa naye pia akala. Sasa je, ilikuwa hatia mwanamke kwamba Adamu alikula tunda hilo? Mungu hakumwambia Hawa asile, alimwambia Adamu asile. Iwapo Adamu angekaa nyumbani, huenda angemlinda Hawa. Sasa mnaona kwamba nafanya mzaha hapa kidogo, lakini pia kuna kiwango cha ukweli hapa. Yaani nimechoka kusikia kisa chote hiki kwamba Hawa ndiye anayepaswa kulaumiwa kwa shida hiyo yote. Wanawake tumekuwa tukilaumiwa tangu siku hiyo. Kwa hivyo walipogundua kwamba wametenda dhambi, mara moja wakafahamu kuwa walikuwa uchi, kisha wakakimbia. Wakajificha kutoka kwa Mungu. Mungu alisema, mbona mnajificha? Ni nani aliyewaambia kwamba mko uchi? Je, mmekula tunda la mti niliyowaambia msilile? Adamu alisema, huyo mwanamke alinipa. Sasa fujo hii imekuwa ikiendelea tangu kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Huyo mwanamke alinipa, na hata alimlaumu Mungu, alisema, ni mwanamke uliyenipa. Huyo mwanamke uliyenipa ndiye aliyenipa tunda nikalila. Kwa hivyo Mungu akaenda kwa Hawa na akamwambia, nini hili ulilolifanya? Hawa akasema, nyoka alinidanganya nikala. Na kwa hivyo kuanzia mwanzo wa kitabu hicho, kila mtu humlaumu mwenzake. Siku hizi watu hutoroka wajibu wao. Wazazi siku hizi, kwa sababu ya kutotaka kukabiliana na mambo, hata wasaidie watoto wao kufanya maamuzi. Wanaona ni kazi ngumu sana.
Iwapo mzazi atamruhusu mwanawe kula peremende kupita kiasi kisha akawa mgonjwa, je, ni makosa ya mzazi au ya mtoto? Lakini leo jinsi ulimwengu unavyokwenda, iwapo Johnny atakula peremende kwa wingi na awe mgonjwa, mamake ataishtaki kampuni iliyotengeneza peremende hizo ambazo zilikuwa tamu sana kwa Johnny, na anafidiwa dola milioni 1. Mambo yamekuwa ni upuzi mtupu, lakini wacha niwaelezee jambo. Sisi kama waumini wa Yesu Kristo na watu wanaowakilisha Mungu wa ulimwengu wote, sisi si watu wa kidunia. Tuko ndani ya dunia, lakini sisi sio watu wa kidunia, wala hatuwezi kuwa kama dunia, na tunapaswa kuwajibika. Sasa wacha niwaelezee mambo machache ya kusikitisha, lakini natumai yatakuwa funzo kwetu. Basi mamangu alijua kuwa babangu alikuwa akinidhulumu kingono kwa sababu nilimwambia nilipokuwa na umri wa miaka 9. Alimkabili, lakini baba akamdanganya. Nikaishia kuingia kwenye matatizo kutoka kwake na nikawa katika upweke mkubwa. Nilipokuwa na umri wa miaka 14 alimshika akinidhulumu kingono chumbani. Mamangu aligeuka na kutoka, akarudi baada ya saa 2 na hakusema chochote. Sasa sielewi jinsi mtu anavyoweza kufanya hivyo, lakini ni kwa sababu alikuwa anamuogopa babangu. Ilikuwa hofu kwamba hangeweza kujimudu kimaisha iwapo babangu angemwacha. Na miaka 35 baada ya hayo yote kutokea, hatimaye siku moja aliniambia, naomba unisamehe kwa yale niliyomruhusu babako akufanyie. Sikuweza kukabiliana na kashfa hiyo. Sawa, sasa nataka kuonyesha yale yanayokufika unapotoroka. Sawa. Iwapo angemkabili na aweke imani yake kwa Mungu na aseme, sijui nitakachofanya, lakini nitamtoa mwanangu kutoka kwa hali hii. Mungu atanitunza, atanisaidia. Maisha yangu yangelikuwa tofauti. Maisha ya kakangu hayangechukua mkondo yaliyochukua, na maisha ya mamangu hayangechukua mkondo yaliyochukua. Na nafikiri huu ni ujumbe muhimu sana kwa mtu usiku wa leo, na kama si mtu aliye hapa ndani, basi ni mtu anayetazama kwenye runinga. Unapaswa kukabiliana na mambo, lakini bila hofu, bila hofu kabisa. Mamangu alikimbia na kujificha, akakimbia na kujificha, akakimbia na kujificha. Na hatimaye kuhukumika kwake kukaathiri afya yake ya kiakili mpaka ikafikia mahali ambapo afya ya neva zake ilidhoofika kabisa. Alilazimika kutibiwa kwa kutukiswa kwa stima kwa miaka 2. Hakuwahi kamwe kuwa sawa baada ya hapo. Mtaalamu yeyote atakwambia kwamba chanzo cha 80% ya magonjwa ni kiwewe cha kiakili. Hadi nilipokabiliana na tatizo hilo maishani mwangu, nilikuwa na maumivu makali ya kichwa na homoni zangu zilikuwa zimevurugika. Nilikuwa na uchovu kila mara. Daima nilienda kwa daktari na jambo tofauti lililokuwa likinisumbua, na angenitazama na kuniambia ni kiwewe cha kiakili. Hapo nilihisi kumpiga. Huwezi kuyatoroka mambo na kujificha kwa sababu yatakukabili kila wakati. Hebu niwaelezee jambo. Popote Mungu anapokuelekeza, yuko tayari kukupitisha hapo na kukupa ushindi. Amen. Huu ndio wakati. Huu ndio wakati. Ni wakati wa kuacha kukimbia. Jameni, hebu tumpe Mungu sifa usiku wa leo. Bwana, naomba kwa ajili ya kila mmoja aliye mahali hapa anayehitaji kulikabili jambo fulani maishani mwake. Naomba kwanza watambue kwamba huwezi kuwaongoza popote ambapo hutawatunza, na kwamba hata kama inaweza kuwa ngumu, mwishowe wataona thamani yake. Hawapaswi kuwa na haraka, wanapaswa kuomba na kusikia sauti yako, kisha wachukue hatua moja baada ya nyingine. Kwa hivyo naomba ushushe roho wako kwa njia maalum na upako wako maalum wa ujasiri pia ushuke kwa watu, ili wasitoroke tena chochote kinachowakabili maishani mwao. Ninakushukuru Bwana kwa kuwaweka huru. Katika jina la Yesu, amen. Asante.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.